Ninataka ni shukuru leadership wa Embakasi East Constituency. Naona chair lady hapa na machair lady wengine pia wako hapa, na waona nyinyi wote. Naona ma youth leader hapa, naona ma chairman wa hapa, naona wamama wangu, naona wazee wangu, naona wa youth, ma youth wenzangu. Mimi nataka niwaambie kama kawaida, kama mjumbe wenyu, niliwaambia kazi tutakuwa tunafanya. Siwezi kuwa 100% perfect. Hakuna mtu yeyote ambaye yuko perfect, lakini ile kidogo yenye naweza fanya nitakuwa nikifanya ili maisha wana Embakasi East ibadilike. Mimi nitawafanyia kazi ya kuwafanyia kazi. Nilipokuwa nikitoka, niliambia Mungu nikiomba kila siku anitoe kwenye slums. Nilimwambia sitasahau Mungu, sitamsahau kama Mungu. Venye alinitoa, aliniweka nimeland hapa Embakasi East kama mjumbe wenyu. Sasa siwezi wasahau. Na mimi sikufanyii kazi. Mimi nafanyia Mwenyezi Mungu kazi. It is not because of you, it is because of God. That is what I want to do as a leader. Maanake pia ninajua hapa duniani tuko hapa kwa siku chache, miaka chache, mwishowe sisi wote tutaenda. Na before tuende, tunataka tuwache hii nchi a better place. Tunataka tubadilishe maisha ya watu. Tunataka siku moja mtoto wako atakapoona kaburi yangu, kwa sababu itakuja siku moja, atasema ile kaburi ndiyo ilifanya niende shule. Atasema mwenye ako kwa ile kaburi ndiye alitujengea barabara, alitujengea shule, alitupromote na maisha yetu imebadilika. Hiyo tu ndio kazi yenye naweza fanya, kwa sababu hata nikitamani vitu vyote ambavyo viko dunia, hata nipewe zote, hazitanisaidia. La muhimu ni kukusaidia. Si hiyo ni sawa mamangu? Vijana wenzangu na wababa wangu, tushikane mikono, tufanye kazi pamoja, tuombeane. Kuna mambo mengi sana katika siasa na mmekuwa mkiziona, lakini bado tutasimama tu gangari. One man with God is the majority. Si hiyo ni sawa? One man, one woman, one child with God is the majority. Hauhitaji mtu yeyote kando yako ukiwa na Mungu. Si hiyo ni sawa? So wakikuja kwetu, wakuje na mishale, wakuje na sword, wakuje na javelin, wakuje na bunduki, wakuje na mambo mengi, sisi tutaenda against them in the name of Jesus. Jesus. Sio ni sawa? Mimi nawapenda sana na nitazidi kuwapenda watu wangu wa Embakasi East. Niko na nyinyi. Sitaki watu wengine wanaweza sema, "Oh, sasa babu atatuacha nini?" Siwezi wawacha. Mnasikia watu wa Embakasi? Hii nyinyi ndio mlinitolea aibu. Nyinyi ndio mlinitolea aibu. Ni kama yule firstborn wako ndiye alikutoa kwa usichana. Si ni kweli? So nyinyi ndio mlinitoa kwa aibu. Na hiyo aibu mimi siwezi wasahau. Popote nitapoenda, I will go with you. Tunaelewana vizuri? Anywhere utanimeet uniambie mimi ni mtu wako wa Embakasi East, sitakuuliza hata jina. Nitasema huyu ni mamangu, huyu ni kijana mwenzangu, huyu ni babangu. Tukikuwa Embakasi East, nitakuwa na nyinyi. Tukienda City Hall, nitaenda na nyinyi. Tukiingia State House, nitaingia na nyinyi. Your family will be my family. And my family will be your family. Tutakuwa one family. Tunaelewana vizuri? Tutakuwa na nyinyi, tutakuwa tunaendelea hii msafara, hii safari yetu tutaenda na nyinyi pamoja. Sio ni sawa? Nawashukuru sana siku ya leo, mtaniruhusu nipeane forms kisha watu waende, alafu tutaona venye tutaongea tena. Sawa sawa? Nataka nikishapeana forms, nitachukua short time nizi process haraka haraka, kisha niwarudishie checks. Tena nitarudi tu hapa kuwapatia. Sawa sawa? Haitajulisha ati nitaenda wapi, Bora mimi sitabadilisha tabia kwenyu. Sawa sawa, yule Babu ambaye mliona 2015, 16 mpaka saa hii ndiye Babu mtaona milele na milele bila kubadilika. Sawa sawa, na nyinyi mnishikilie kabisa. Niko na vita mingi sana. Ndio, ndio, niko na vita mingi sana, na hao wenye wanatupiga vita hawana aibu, hawana aibu. Wengine mimi ni wajukuu wao, wengine ni wa mama wangu, wengine ni wa baba wangu, lakini vita wameniwekea tu, wamesema lazima tumalize kijana. Lakini ukiwa na Mungu, vita yetu yote tutapiga kwa magoti yetu. Sisi Mungu ndiye tutaweka mbele na tuendelee na maisha yetu. Na hizi vita si mgeni, zilianza kitambo na mlikuwa mnazisikia. Saa hizi zinazidi tu kuendelea, lakini tunajipanga. Siku moja huwa nawaambia, mtakuja mfanye nini State House? Mnasikia? Sawa sawa. Siku moja mtakuja. Wacheni niwaulize watu wa Embakasi East. Wacheni niwaulize. Siku moja mkifika pale kwa gate ya State House na utolewe kwa nguvu na useme utalala hapo mpaka nikuje. Nikifika hapo useme mimi ni wa Embakasi East. Jamani, sitakuwa aibu sana kukuacha hapo? Nitakuingiza tu kwa gari tukiingia ndani. Hivyo tutajipanga. Sawa sawa. So wacha tujipange. Wale wanatupiga vita wanatuogopa sana, by the way. Wanaogopa sana. Wanatuma serikali, wengine wanataka watu attack, but sisi tutajihold kama kiongozi. Wacha tu focus chenye tunataka ili tubadilishe maisha ya Wanakenya. Wanakenya wana shida ya high cost of living. Gharama ya maisha iko juu sana. Vijana hawa wetu unaona hapa hawana kazi. Hawa wamama unaona hapa hawana kazi. Biashara zao hazifanyi, haziko nzuri. Wanaoshea watu tu manguo, wanaenda pale mambo ya kwenda pale mambo ya mjengo, wamama yetu wanabeba mawe kwenye mjengo, wababa wetu wanaenda bodaboda, vijana wetu wanaenda kwenye mjengo pia na jua kali, na hakuna pesa. Ikifika jioni hivi hauna pesa. Hiyo shilingi 100, 200 umepata ndio unataka ulipe rent, ndio upate chakula, ndio upate school fees, ndio utengeneze nayo maisha yako, uende matibabu pia. Haiwezi tosha. Lakini siku moja, siku moja mtapata, Mwenyezi Mungu atawasaidia. Huyo mtoto ambaye mnamuelimisha atawatoa kwenye hii jua. Leo hii umesimama kwa hii jua kwa sababu hauna uwezo, lakini kesho huyo mtoto atakusaidia kutoka kwenye hii jua. Kwa hivyo usiwahi lose hope. Usiwahi lose hope. Kuna mama alinitumia message akaniambia yeye anataka kucommit suicide, ako na watoto kwa nyumba, yeye hakuna venye anaweza fanya, afadhali asione watoto wake wateseke. Mama, ona mtoto wako akiteseka, ili siku moja hiyo story yako itabadilisha maisha mwingine mwenye atakuwa anateseka. Muone tu akiteseka, Mungu atakutoa kwenye hiyo mateso. Ukigive up, kuna mtoto ambaye ako proud of you as a parent. Wewe baba unaenda jua kali, unarudi hakuna pesa, lakini yule mtoto ako proud, I have a father. Si ni ukweli? Wewe mama unateseka, unaoshea watu nguo, lakini wewe una feel that dunia imekuchapa sana, maisha imekulemea, lakini kuna mtoto anajua I have a very beautiful mother who takes care after me. So uki lose hope, hiyo familia nzima itaenda chini. Never ever lose hope. Hata kama maisha ni ngumu aje, wacha Mungu ndiye akuchukue. Wewe usijichukue, wewe hukujileta hapa duniani, kwa sababu kama hujakufa bado kazi yako haijaisha hapa duniani. Na pia usiombeange Mungu akutoe kwenye moto. Ambia Mungu saa zile you are in the fire, akupitishe through the fire, kwa sababu maybe what you want is on the other side of the fire. Sasa akikutoa hapa hutaona chenye unataka kule nyuma. Tunaelewana vizuri? So to stand strong, tupendane kama Embakasi East. Mimi kama mjumbe wenyu, mahali popote ambapo naweza kosa, mimi ni binadamu.
Mnaniambia, "Babu, hapa tunaona huendi nzuri, rekebisha, maisha iendelee vizuri." Hiyo ndio leadership. Mimi leadership yangu ni servant leadership. Nyinyi ndio viongozi wangu. Mimi sio kiongozi wenyu. Nyinyi ndio mlisimama pale Donholm Primary School, si ni kweli? Na mkasimama Greenspan, na mkasimama pale Catholic Pefa. Nyinyi ndio mlisimama hapo kunichagua. Kwa hivyo mimi nawapenda na nawaheshimu. Sawa sawa? Nawashukuru sana, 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 sana. Juzi nilikuwa ninafanya hizi polls zangu, nikaona watu wa Upper Savannah wananirate at 88%. 88%. Kwa hivyo hiyo ni mapenzi sana, si ni kweli? Wewe ukiwa hapa na bado unanichukia, ambia huyo shetani anakutumia.